Wahudumu wa bodaboda katika mitaa ya Eastlands, Nairobi wamewaonya wanasiasa kuacha kuwatumia vijana kuzua fujo wakati wa mikutano ya kisiasa. Kulingana na wanabodaboda hao, viongozi huwasahau na badala yake kupitisha sera na sheria zinazoongeza gharama ya maisha, ikiwemo sekta ya mafuta, hali inayowaathiri moja kwa moja. Walitoa kauli hiyo wakati wa zoezi la ugavi wa mafuta ya bila malipo kwa wahudumu wa bodaboda chini ya wakfu wa mfanyabiashara Agnes Kagure kwa lengo la kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara zao.
Tunapitia changamoto mingi sana kwa barabara. Bei ya mafuta iko juu, serikali haitaki kupunguza mafuta. Vijana wengi wa bodaboda hawana license. Vijana wengi wa bodaboda wanapitia changamoto mingi sana kwa barabara. Reflector, hii inaitwa driving gears, hawana. Wanataka mambo ya training.
Sisi raundi hii hatutaki kupangwa tena. Kama wanabodaboda tunatumiwa kufanya kampeni alafu tunaachwa. Pale kwa kaunti kuna kazi mingi, hata mwanabodaboda anaweza kuwa MCA.
Tusiangalie kando ama nyuma, tuangalie mtu ambaye anaweza tusongesha mbele, anayeweza kututoa kwa hii shida ambayo tunapitia ili tuweze kufika mbele. Boda boda power.